Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya dua, moja kati ya maombi ambayo watu wengi wamekuwa wakiyataka kabisa basi ni kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch. E bwana, watu wengi wamekuwa wakipenda sana na wakivutiwa na situation ambayo Diamond Platnumz angeweza kumuoa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akivitaka vitokee na kila mmoja amekuwa akiombea vitokee vitu kama hivyo hapo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendana sana kwa kila kitu, na hivyo watu wengi wamekuwa wakiweka maombi yao makubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakiapology na wakimuomba sana Diamond Platnumz if he can do some things ambapo kitamfanya aweze kumuoa Tanasha Donna Oketch, basi angeweza kufanya. Kuna watu wengine wameenda far away na kusema kwamba bana, mtu yoyote angeweza kugharamia harusi yoyote bali tu Diamond Platnumz aweze kumuoa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana na kimekuwa ni kitu cha kuvutia sana kwa upande wa Diamond Platnumz lakini na Tanasha Donna Oketch. Inaonekana ni jinsi gani watu ambavyo wamekuwa waki appreciate, watu wamekuwa ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakipenda yale mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na kitu kama hicho hapo, kusema za ukweli, ni kitu ambacho kila mmoja inabidi a respect, lakini pia aheshimu sana. Watu wakiwa wanapenda kitu fulani kitokee basi, ama watu wakiwa wanapenda kitu fulani ki happen, basi ujue kitu hicho hapo ni bora, na kuna watu wengi wameona ubora wake, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiomba sana couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch iweze kujirudia. Tumeona kabisa couple ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kama vile imeweza kurudi, lakini kama vile inakuja inakataa, inakuja inakataa, yani kama vile hawapo clear na hawapo ile kitu ambacho inaonekana kama ilikuwa kama mwanzo. Alright, kweli kwa mwanzo Diamond Platnumz na Tanasha Donna na Zari the Boss Lady walikuwa wanaonekana kabisa ni couple ambayo ipo strong, ipo makini, lakini pia couple happy. Lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba ukiangalia kabisa zile situation kutoka Zari amekuja mpaka vile anakaribia kuondoka, lakini tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo kila mmoja kama vile anaonekana kutokuwa happy vile, kama vile watu ambavyo wangeweza kutegemea kwamba Zari the Boss Lady alivyokuwa Bongo basi ingekuwa na mashamsham mengi sana kuliko vile ambavyo sasa hivi watu wengi wamekuwa waki. So kila mtu bana amekuwa na imani kubwa sana, lakini pia kila mtu amekuwa na imani na ile couple ama na ndoa ambayo ingeweza kufanyika kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Unaweza kujiuliza vitu vingi sana, binadamu wana kitu gani jamani? Wanawake wote hawa waliojaa, lakini watu wengi wamekuwa wakielekezea mikono yao kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz angeoana na Tanasha Donna Oketch basi ingekuwa good sana, ingekuwa fresh. So bana, binadamu siku zote tunajua kabisa, sijajua wanaangaliaga factors gani, lakini lazima tu ujue kwamba dunia hii inaishi binadamu na binadamu ndo sisi sisi. So basi binadamu inawezekana sisi sisi kuna kitu ambacho nimeweza kukiona pale kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakisisitiza sana kwamba Diamond Platnumz angekuwa happy, angekuwa vizuri sana kama angeweza kumuoa Tanasha Donna Oketch wala si mtu mwingine yoyote yule. So bwana, kitu hicho hapo kusema za ukweli kinaweza kuwa na ukweli kwamba yani kusema kabisa eti Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuachana fully, yani ile full kwamba wameachana. Kitu hicho hapo kusema za ukweli kinaonekana kabisa ni kigumu na kuhappen bwana, itachukua muda sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameweza kutokea, lakini jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kitu gani ambacho waliweza kujipatia, ambapo waliweza kujipatia mtoto ambaye ni Naseeb Junior, na Naseeb Junior ni copyright kabisa, ni copy ya Diamond Platnumz. So chochote kile ambacho kingeweza kuhappen kwa Tanasha Donna Oketch au Kwa Diamond Platnumz au kwa Naseeb Junior, basi kingeweza kuwakutanisha tu Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Sio ndio maana watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea cha kutengana moja kwa moja kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, pia utaweza kujiuliza kwamba nani itamuuma au nani atakasirika kwa kitendo cha Diamond Platnumz mfano akaamua kumrudia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa akipendwa na kila mtu na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch she is the one of the best girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa, lakini pia amekuwa akiheshimika sana yani na kila mtu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa na vitu vya tofauti kabisa ukilinganisha na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli hatumtetei, lakini ni mwanamke ambaye anaonekana yupo clear sana, yani yupo clear mpaka anakera, na ndio maana sometimes mpaka watu anafikia hatua anaweza kusema kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch ana act, lakini hakuna kile kitu, ni kitu ambacho amezaliwa nacho na ni kama ile tabia amepewa tu na Mwenyezi Mungu, wala si mtu mwingine ambaye ameweza kumpa tabia ile pale ya kuwa mtulivu. So bwana, kila mtu anatambua tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda tu Tanasha Donna Oketch, lakini wamekuwa akivunga tu kutokana na factor tofauti tofauti, kwa sababu Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye kusema za ukweli hapendagi sana kuonyeshaga hisia zake, lakini pia sio Diamond Platnumz tu, tunajua kabisa wanaume wengi wa Bongo hawapendi kuonekana kama vile wamefall sana kwa mtu fulani, bali wataweza kuficha, wataweza kufanya hiki ili mradi tu waonekane kwamba hawahitaji kitu fulani, lakini kila mtu hilo kitu angeweza kutambua tu kwamba Diamond Platnumz angekuwa akipenda kitu fulani, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ametoka na Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alimpenda Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo from nowhere tu eti haiwezi ikatokea eti vupu bin vupu eti Diamond Platnumz akawa hampendi kabisa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kitakuwa ni uongo kabisa na hakijawahi kutokea. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimekusanukia. So ni time yako hiyo hapo sasa ya kuweza kudrop comment yako na kuhakikisha kwamba unaandika vitu ambavyo vinaeleweka, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia usisahau kulike, vile vile kushare ili video yetu iweze kuwafikia watu wengi.